Kufanya kitu ambacho hakifanywi na watu wengine kwa asilimia kubwa ndio ubunifu wenyewe huo. Na kurudia rudia sometime huwezi ukaita ni ubunifu. Hapo tutatafuta namna ya kuweza kuipa jina hiyo. Sasa hapa naomba nikwambie kwamba hili jengo limeweza kubadilishwa. Najua mmeweza kulitazama kwa namna ambavyo tuliliposti likiwa na vyumba vitatu. Sasa tumebadilisha, tumekuja na vision nyingine ambayo ni vyumba viwili vya kulala. Chumba kimoja ni master, kwa sababu kwenye ile jengo la kwanza chumba kimoja ni self, lakini huku tunapata chumba kimoja kikiwa master, lakini ongezeko ni ofisi katika jengo hili hapa. Sasa unaweza kuona na ukachagua wewe kufanya kitu ambacho wengi hawafanyi, ikawa ubunifu na ukaweza kuwavutia wengi kufanya kama wewe ulivyofanya, au kuweza kufanya vile ambavyo wanafanya wengine, na baadaye uonekane tu umeiga kama ambavyo waliweza kufanya wengine na wengine na wengine ambao wanaendelea kufanya hivyo kwa kufuata mkumbo pia. Hili ni jengo lenye upana wa mita 11.6, urefu ni mita 8.6, likiwa na jumla ya vyumba viwili vya kulala. Chumba kimoja ni master, chumba kimoja ni single, lakini pia lina sebule kubwa, dining, jiko, choo cha public. Sasa unaweza kuona namna gani ambavyo kajengo haka kamepangiliwa. Hapa kwenye ofisi mtu anaweza kaingia ofisini kutokea nje, lakini pia mtu anaweza kaingia ofisini kutokea ndani. Kwa hiyo unaweza kuwa una save pia watu wanaotokea nje, wewe ukiwa unatokea ndani kwako. Bado inawezekana kabisa na kila kitu kinakuwa fresh sana. Kwa hiyo hizi zinawafaa zaidi nyinyi wachungaji wa makanisa mbalimbali. Nafikiri waumini wanahitaji sana huduma. Hata kama utakuwa huko nyumbani unaweza kuwa na ofisi yako hapo wakaja kupata huduma. Sasa wapo watu wengi sana ambao wanatakiwa kuwa na majengo kama haya na yakiwa na ofisi kama hivi. Na wewe pia najua unatamani kuwa na jengo kama hili likiwa na ofisi kama hivi. Kwa hiyo cha kufanya cha kwanza kabisa, hakikisha unatufollow katika channel yetu hiyo ya Makazi Mpanda, lakini pia subscribe YouTube channel yetu uweze kufikiwa na video nyingi ambazo tunakuwa tunaziweka katika mtandao huo. Namba ya simu ni hiyo hapo inaonekana hapo, unaweza kutupigia muda wowote, tunapatikana, tutapokea, tutakusikiliza, tujue unataka nini na nini unataka sisi tukuandalie, kwa sababu tunaandaa ramani kulingana na vile ambavyo unahitaji. Mahitaji ya mtu ndio anafanya sisi tuandae ramani, sio sisi kuandaa kulingana na tunavyofikiria. Sasa kwa wale ambao wanatumia tofali za bloko, sawa, hapa unatumia jumla ya tofali 2000 peke yake za bloko, tofali 2000 peke yake za bloko. Note that, yani iweke kuwa makini na isikilize kwa umakini sana katika kipengele hicho, kwa sababu usije ukatengeneza maswali mengine baadaye, unaweza ukajijibu zaidi hapa kama utakuwa makini kusikiliza. Ni tofali 2000 za bloko, lakini kama utaziconvert au utabadilisha na kutumia tofali za kuchoma, kwa wale wanaopatikana maeneo ambayo zinapatikana tofali za kuchoma, hapa unaenda kutumia tofali 6500 peke yake za kuchoma. Sawa, sisi tunaelewana hapo? Tofali 6500 peke yake, nikiwa na maana ya kwamba tofali 6000 zitakuwa ni tofali permanent ambazo zinaweza zikatumika kwenye ujenzi, lakini tofali 500 ni kama fidia endapo tofali zile zitatokea tofali kadhaa kupasuka, kwa sababu zile tofali za kuchoma mara nyingi huwa zinakuwa zinapasuka. Sawa. Lakini pia hili jengo lina jumla ya bati ambazo zinakaa juu ni 35, bati za futi 10. Sio tu bati 35, lakini bati lazima ziwe za futi 10 kwa sababu bati nazo zina vipimo. Sawa, lakini kingine cha kuongezea ni kwamba katika hili jengo unatumia jumla ya mbao 70 za kenchi. Mbao 70 za kenchi ndizo ambazo zinatumika kwenye ujenzi wa jengo hili hapa. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo unaweza ukaikamilisha hii na ukaijenga kwa namna ambavyo itakuwa haina gharama sana, kwa sababu material yote nimeweza kukutajia hapo. Material mengine huwa yanabadilika zaidi kutokana na mazingira ya ujenzi site. Kwa hiyo sio material ambayo tunakuwa tukiyatoa kwa watu ambao tunawapatia ramani. Watu ambao tunawapatia ramani tunawapa material hayo ambayo nimeweza kuyataja hapo ili waweze kujiandaa, kwa sababu ni material ambayo yanabeba asilimia kubwa sana ya ujenzi. Asilimia kubwa sana ya ujenzi inategemea material hayo ambayo nimeweza kuyataja hapo. Hizi ni sehemu ya picha za muonekano wa jengo hili hapa. Jengo ni zuri la kisasa kabisa na ni simple, sio kubwa sana. Ikiwa una familia, una nini, basi unaishi humo na kila kitu kinakuwa fresh. Kwa wale ambao wanahitaji kutengeneza nyumba za kupanga, pia unaweza ukatumia kajengo haka. Of course lazima utapata watu wengi, kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda kupanga eneo ambalo sio zuri kama hilo ambalo wewe unaishi hapo. Sasa jichange, jichange, jichange na unaweza ukatengeneza nyumba kama hii hapo, ukahamia hapo na familia yako na kila kitu kikawa kiko fresh. And then uweze kutengeneza familia yako iweze kukuheshimu jamani. Sasa unaishi na familia yako toka watoto wakiwa wachanga mpaka wanakuwa watu wazima, wanakuona wewe umepanga, kuna namna fulani wanakuona baba umechemka. Sasa muda ni sasa, usije ukafikia hatua ya wewe kuanza kujilaumu ikiwa huna uwezo tena. Jichange sasa hivi na unaweza kufanya mabadiliko, ukafanya comeback na ukatengeneza kitu kizuri kama hichi hapa. Muhimu tu kusubscribe YouTube channel yetu. Videos nyingi zinaendelea kuwekwa huko, videos nyingi zinaendelea kurani huko, videos nyingi zinaendelea kupostiwa huko. Hakikisha tu uko karibu nasi, lakini pia TikTok tunapatikana kwa jina la Makazi Mpanda, tutafute huko pia. Nafikiri utafurahi sana kwa sababu content ni nyingi sana. Facebook, Instagram, Twitter ambao ni X kwa sasa, kuna Threads, kuna B, Mtandao yote ya kijamii tunapatikana, lakini pia ukitutafuta kwa namba ya WhatsApp hiyo hapo tutakupatia link uweze kujiunga kwenye group letu la WhatsApp. Nalo pia huwa tunatuma videos tofauti tofauti, picha tofauti tofauti za ramani kwa ajili ya kuwapa update watu wetu ambao wanafuatilia ramani zetu. Niwaambie tu karibuni sana, endeleeni kuenjoy kutazama ramani nzuri na za kisasa, muendelee kuongeza ujuzi, idea tofauti tofauti na pia ufahamu ukue, kwa sababu unapokuwa unatazama ramani tofauti tofauti at least unafahamu vitu vingi sana kuhusiana na ramani. Unaweza ukasikiliza video hii, ukasikiliza inayofuata, ukasikiliza hii, ukachanganya na za kwako, ukajikuta mwisho wa siku unarudi kwetu kutengeneza kitu ambacho kinakuwa ni amazing na kila mtaa unaiga na inakuwa ni nembo ya mtaa. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.